Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho huyu hapa anaitwa KASPOOL, lakini huku Tanzania bwana watu wanamuita, huyu ni mkazi wa Kenya by the way, ni raia wa Kenya, anaitwa KASPOOL, lakini huku Bongo wanamuita Mwijaku wa Kenya kutokana na baadhi ya vitu ambavyo huaga anavizungumza mara kwa mara. Huaga ni chawa pekee kule Kenya, yani ni mtu pekee ambaye tumemwona amepata umaarufu kupitia kuzungumza tu mitandaoni, kama the way ambavyo huku Bongo wakina Mwijaku walivyopata umaarufu hapa Tanzania. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa huyu KASPOOL bwana anazungumzaga sana mara nyingi kuhusiana na wasanii wa Tanzania, lakini pia amekuwa akimkosoa sana Diamondplatnumz na akiwa anamsifia HARMONIZE. Lakini this time around ni kwamba leo KASPOOL bwana amemtupa Konde Boy, amedondoka upande wa Diamondplatnumz. Na sababu ya haya yote mpaka KASPOOL kutoka Kenya amemsifia sana Diamond na kusema kwamba Diamond ni mkubwa East and Central Africa, yani Afrika Mashariki na Kati, Diamond ndiye msanii namba 1. Ni kutokana na baadhi ya vitu ambavyo yeye alikuwa anavisifu hapo awali kuhusiana na wasanii wa Kibongo, sorry, kuhusiana na wasanii wa Kenya. Kwa sababu mara nyingi sana KASPOOL alikuwa anasema kwamba wasanii wa Kenya wanafanya vizuri, wasanii wa Kenya wana pesa kuliko Diamond na vitu vingine kama hivyo. Lakini this time around ni kwamba amechukizwa na kitendo cha wasanii wa Kenya, ndo maana amemsifia Diamond. Sababu ya yeye kuchukizwa ni kwamba yeye ana ideology tofauti kabisa na wananchi wengine wa Kenya ambao sasa hivi wanaandamana kwa ajili ya ku reject financial bill ya huko nchini kwao. Umeona bwana. Sasa KASPOOL yeye ana ideology tofauti kutokana na kwamba yeye anachoamini ni kwamba Tanzania imepata maendeleo kutokana na kwamba tokea kipindi kile mambo ya tax hapa Tanzania yalivyozidi kukithiri, mambo ya makato, tozo zilivyozidi kupanda hapa Bongo, watu wengi sana waliona kwamba sio kitu kizuri, watu wa hali ya chini wanateseka na vitu vingine kama hivyo. Kumbe ilikuwa ni kwa ajili ya maendeleo na maendeleo tukayaona. Unajua hatukuwaga na flyover hapa Bongo, lakini tokea tuanze kuwekewa makato kupanda na nini, ndipo tukaanza kuona maflyover. Umeona maendeleo yakawa yanakuja spidi sana. Hicho ndio kitu ambacho KASPOOL amejifunza kutoka Tanzania, na ndio hicho alichokuwa anawasisitiza Wakenya nao pia wavumilie, wapambane, wafanye kazi, watoe kodi, walipe kodi kwa serikali ili maendeleo yaongezeke. Na hata juzi tu hapa Wakenya wametoka kulaumu kwamba kwao kule SGR zile treni za umeme za kwao ziko hoi, lakini Tanzania walivyoziona kuna miundombinu mizuri, zile train station tu za Tanzania za SGR, treni hizo za umeme za Bongo hapa ni kwamba zimekuwa kama airport. Ni kitu ambacho Wakenya wengi sana walizungumza wakasema kwamba huko kwao hali ni tofauti sana na Tanzania the way hali ilivyo. Kwa hiyo KASPOOL bwana amekuja na kuzungumza kiundani zaidi kuhusiana na kitu ambacho kimetokea, akidai kwamba Diamond ni msanii mkubwa kwa sababu katika vitu kama hivi Diamond huaga haendi kuchochea ujinga kama the way ambavyo yeye alivyosema kwamba kwa upande wa wasanii wa Kenya wameonekana wakiungana na watu kwenda kuandamana mitaani. Hicho ndio kitu ambacho KASPOOL kimemkera. Msanii kama kioo cha jamii inatakiwa usisitize au uinfluence amani katika nchi na sio kuchochea machafuko kiasi kwamba magari yanaunguzwa, watu wanavamiwa, mali zinaharibika, kuna watu wanatangulizwa ahera na vitu vingine kama hivyo, kitu ambacho KASPOOL ameamua kuwashusha hadhi wasanii wa Kenya na kumsupport Diamond kwamba ndiye msanii namba 1 sasa hivi Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo KASPOOL amezungumza hayo kwa ukali kweli kweli, kama tunavyomfahamu ni mtu ambaye ni mcheshi, lakini this time around anaonekana kama vile alikuwa amepanic to the maximum.
Diamond mkubwa babu. Diamond mkubwa. Hakuna wasanii wanashinda Diamond.
Umeona? Kwa hiyo ndo hapo alipoanzia kwamba Diamond ni mkubwa na hakuna wasanii ambao wanamshinda Diamond.
Kimbia kwenye street ya wapumbavu hao. Hawa watoto wapumbavu wajinga wanakimbia kwenye street wanaanza kucompete na Diamond.
Yeah, so point ya KASPOOL ni kwamba anasema kwamba wasanii wa Kenya wanakimbizana na watu waandamanaji kwenye street, hawatoweza kushindana na Diamond. Na hapo ndipo ambapo KASPOOL akasema kwamba ukiwa kama msanii kioo cha jamii, nenda ka influence amani na sio kuwaingiza watu mtaani kuwachochea wakafanya machafuko.
Nikaambia watu amani idumu. Na mimi leo natoa kauli ya kusema kwamba Diamond, nasema Diamond number 1. This
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza KASPOOL. Amesema kwamba hawana sasa hivi cha kujivunia wa Kenya, hawawezi wakawa wanajivunia vitu ambavyo vitaendelea ambavyo ni maandamano huko nchini kwao.
Tunajivunia maandamano.
Yeah, so hii bwana ni moja kati ya video ambazo zimetrend sana sasa hivi mitandaoni na watu wengi sana hapa Tanzania wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu ambacho KASPOOL amekizungumza, na tumepita katika page tofauti tofauti, tumeona the way ambavyo ameripoti na pia tumeona the way ambavyo watu walivyokuja kuweka maoni yao kuhusiana na hicho kitu. Kwa mfano, kuna mtu hapa ameandika kwamba jamaa kigeugeu sana huyu, imekuwaje sasa hivi ameanza kumsifia tena Diamond? Yeah, watu wanasema kwamba huyu KASPOOL ni kigeugeu kwa sababu ameanza sasa hivi kumsifia Diamond rasmi, kwa sababu hapo awali alikuwa anamkandia Diamond, at least alikuwa anamsifia Harmonize na wasanii wengine wa kutoka nchini kwao huko Kenya, lakini sasa hivi baada ya hivi vitu ambavyo vimetokea ni kwamba ameanza kumsifia Diamond. So ndio maana watu wanasema kwamba huyu ni kigeugeu, na hii ni sifa mojawapo ambayo watu wengi sana wameinotice kwa Mwijaku, kwa sababu Mwijaku amekuwa akiwasifia wasanii tofauti tofauti, mara anawageuka, mara anawasifia, mara anawaponda. Hivyo ndivyo Mwijaku anavyokuwa, na ndio maana KASPOOL bwana wanamuita Mwijaku wa Kenya. So hapa kuna page nyingine wameandika kwamba da bwana, ila Mwijaku wa Kenya bwana, leo saa mbovu imesema ukweli. Okay, kuna page nyingine hapa wameandika kwamba bwana kakubali mwenyewe, ameandika hivyo. Okay, so hapa kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano, kuna mtu hapa anasema bwana, nini kimetokea tena? Huyu jamaa leo amebadilika. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana huyu alilewa hapo, namjua vizuri tu, ngoja akiwa mzima utaona atakana vyote alivyovizungumza leo. Kwa mtu mwingine okay, anamaanisha kwamba KASPOOL atakuwa amelewa, pombe ikiisha atavikana hivi vyote anavyovisema. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hata saa mbovu bwana kuna muda inasema ukweli. Umeona eh? Kwa mtu mwingine anasema kwamba saa mbovu imesema ukweli. Kwa mtu anasema kwamba ukiona tu kichwa kama mbegu ya ubuyu tayari umo ndani hakuna issue. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana huyu ni mzee wa Wasafi, hachelewi kumwambia Bigi aachie lebo. Okay, sijui anamaanisha nini, lakini kuna mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana jamaa ameamua kumind, ameamua wachane wasanii wao huko Kenya. Kwa sababu kwamba huyu kweli ni Mwijaku wa Kenya. Kwa mtu mwingine hapa amekuja ameandika kwamba mbona kama anafaa kuwa chawa kabisa huyu. Diamond amweke huyu jamaa karibu. Kwa mtu mwingine kwamba bwana jamani mchungeni. Watasema kwamba Diamond ni msanii wao. Okay? Watu wanasema kwamba Wakenya sasa hivi watasema kwamba Diamond ni msanii wao kutokana na vitu ambavyo wameona KASPOOL akivizungumza. Kuna mtu mwingine anasema bwana si alisema kwamba wasanii wa Tanzania hamna kitu, imekuwaje tena? Ya, hiki ndio kitu ambacho nilikuwa nasema hapo awali kwamba ni jambo ambalo lilikuwa limeshazoeleka kuona KASPOOL akisema wasanii wa Bongo hakuna kitu, lakini leo amebadilika. Ukiwa kama mdau, hebu tuweke na pia maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.